Kuna hofu imezuka. Wakenya huenda wakala samaki wasio bora endapo karatasi na vifaa vya plastiki vitaendelea kutupwa baharini. Taasisi ya utafiti kuhusu samaki na viumbe vya baharini KEMFRI imetoa tahadhari kuwa huenda Wakenya wakaanza kula samaki wenye plastiki nyingi kufikia mwaka 2050. Francis Mtalaki anaarifu zaidi.
Kitoweo cha samaki kimesalia kitamu na maarufu sana jinsi kinavyokarangwa sehemu nyingi nchini, ila utafiti wa hivi punde uliofanywa na taasisi ya utafiti kuhusu samaki na viumbe vya baharini KEMFRI pamoja na chuo kikuu cha Nairobi umetoa tahadhari kuwa endapo Wakenya wataendelea kutupa plastiki baharini jinsi ilivyo sasa, kufikia mwaka 2050 mambo yatabadilika.
Estimate that in the year 2050, if you go by business as usual, what you are doing now, there will be more plastics in the ocean than fish. We are doing about 950 million metric tons of plastics, again is 800 million metric tons of fish. You'll be eating more plastics than fish.
A lot need to be done, and that's why we are working with, and we have the director here of the Kenya Fisheries and Marine, so that we can see that there is no a lot of waste being thrown into the lakes, because that would also mess the fish. And the way we also harvest the fish is a sustainable manner. And looking, establishing also appropriate policies and programs to move also to aquaculture, because the weather here is also very appropriate for that kind of thing.
Ndio changamoto ibuka ambayo katika kongamano hili la kuundwa kwa sera ya uchumi wa baharini na utunzaji mazingira, chuo kikuu cha Nairobi kinalenga kutatua suala hili, ila wakuu hawa wamezitaka kaunti za Kwale, Mombasa na Kilifi kushirikiana kwa pamoja. Aidha, kampuni na taasisi zilizoko katika kaunti hizi tatu zimeomba kubadili mkondo wa uchafuzi wa mazingira, huku gereza la Shimo la Tewa likitumiwa kama awamu ya majaribio.
The junior counties, we want them to work together, because in togetherness there is strength. If each works alone, then you expect they will, like some people say, when you go fighting alone, you are hanged separately. But if you work together, you are even more stronger.
We are in a crisis, and as a government and as such institution, we have already raised a red flag in terms of what is happening. Like now we are partnering with Shimo la Tewa prison because of what is happening. You know, they discharge some of their waste into the ocean. And as an institution, we are developing what we call wastewater through what we call wetlands. As a professor from University of Nairobi, Professor Kiamba said, at the end of the day, if we do not sustainably use what we have, you see what we have done as a community, we have cut down trees, we have cut down wetlands, converting them into other economic uses, not bearing in mind that nature is able to regulate itself.
Wavuvi kupitia makundi yao ya wasimamizi wa fuo za bahari pia wanapokea mafunzo na kuwa kielelezo chema, ila wanaoogelea na kufanya biashara katika fuo za bahari ndio taasisi hizi wanaofia kuwa huenda wakakosa kutilia maanani, na sasa wanapendekeza juhudi zaidi kufanywa. Francis Mtalaki, Runinga ya Citizen, Mombasa.